Kusudio la kuiongezea leseni ya uzalishaji umeme kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, kampuni ambayo inahusishwa na kashfa nzito ya uchotwaji wa mabilioni kupitia akaunti ya escrow. Ikumbukwe kwamba Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC mwaka 2014 ilitoa mapendekezo mbalimbali juu ya umiliki wa mitambo ya IPTL ikiwemo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi juu ya umiliki na uwepo wa rushwa katika utendaji kazi wa IPTL na wabia wake. Mapendekezo ambayo mpaka sasa hayajafanyiwa kazi, huku umma wa Tanzania ukiachwa katika bumbuazi. Tuko hewani tunaelea, hatujui nini kinaendelea. Ndugu wanahabari, mbali na kutokuwepo kwa taarifa sahihi juu ya upotevu mkubwa wa fedha za Watanzania katika sakata la escrow, tumeshangazwa na kitendo cha EWURA kutaka maoni ya wadau huku ikiwa inafahamu fika kwamba mikataba kati ya serikali na IPTL ni ya siri na hivyo wadau hawana sababu za kimkataba za kutoa mapingamizi au maoni. Kwa hiyo mikataba ile sisi Watanzania hatuioni, lakini wanasema tutoeni maoni yetu kama tuna pingamizi. Kutokana na sitofahamu hii, chombo hiki chenye mamlaka ya udhibiti wa nishati na madini kilipaswa kujiridhisha juu ya mapendekezo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Hesabu za Serikali juu ya utata wa umiliki wa IPTL na kashfa za rushwa zinazoizunguka badala ya kutaka maoni au mapingamizi kutoka kwa wananchi na wadau ambao hawajui undani wa mkataba wa IPTL na serikali. Ndugu wa Tanzania, kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji wa serikali na makampuni, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, EWURA kusitisha mara moja kusudio hili na kukusanya maoni ya kuiongezea muda kampuni ya IPTL mpaka serikali itakapotekeleza mapendekezo yote ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati yake ya mwaka 2014. La pili, EWURA kujiridhisha uhalali wa kisheria juu ya umiliki, kujiridhisha pasipo shaka ushiriki wa IPTL katika suala zima la akaunti ya escrow na tuhuma za rushwa kwa wamiliki wake. La tatu, EWURA kuomba radhi kwa Watanzania na wabunge kwa kujaribu kuirudisha IPTL kwa jamii, huku ikitambua wazi miaka mitatu iliyopita IPTL ilikuwa kwenye kashfa nzito iliyozua mtafaruku ndani na nje ya Tanzania. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaikumbusha jamii nzima ya Tanzania, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini na vyama vya siasa kuungana pamoja kwa ajili ya maslahi ya umma katika kukata kusudio hili na kuongezewa leseni kuzalisha umeme nchini wakati kampuni tajwa imetiliwa shaka ya kuwa na dosari nyingi. Tano, serikali kutoa majibu na ufafanuzi wa utekelezaji wa maazimio ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kampuni ya IPTL. Serikali kupitia taasisi zake kuacha kufanya mazingaombwe kwa wananchi kwa kuwashirikisha katika shughuli ambazo hawajui misingi yake na badala yake wawe wazi katika hatua zote za makubaliano na uwekezaji. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaamini vyombo vya habari vitakuwa mstari wa mbele kwa kukumbusha namna bunge na wadau wengine waliosimama kidedea kuipinga kampuni ya IPTL baada ya kuibuka kwa sakata la escrow.